Najua kwamba yawezekana nikawa nakupatia majukumu makubwa sana, lakini wewe ni ndugu sasa kwangu, na sina shaka kuweza kusema hivyo. Nilikuwa nahitaji kitu kimoja kutoka kwako, Raki. Kama unavyoona, mimi na Isaac tutasafiri pamoja, na mtu pekee ambaye ninayemwamini wa kuweza kumwachia ofisi yangu ni wewe, na kuomba uilinde na kuiangalia. Lakini si ofisi tu, hata hapa nyumbani. Nataka muweze kuhama katika ile nyumba niliyowapatia, tuweze kuishi hapa, kwa sababu siwezi kuishi hapa peke yangu.
Kaka, mimi nashukuru sana kwa msaada wako. Tayari umeshatusaidia sana. Lakini kiukweli mimi nadhani labda ungetafuta ndugu zako ukaweza kukaa nao. Mimi nashukuru kwa kazi ambayo umeshanipatia. Niko tayari kuweza kupigana ili tuweze kutengeneza maisha mimi pamoja na dadangu na yule mdogo wetu ambaye tumempata. Kaka, sio kwa ubaya, sio kwamba nakataa ofa yako, lakini inabidi uwe na uhuru wako binafsi.
Raki, mimi nimekuchagua wewe. Sio kwamba sione ndugu zangu, sio kwamba siwajui ndugu zangu, na wafahamu vizuri, lakini changamoto nyingi ambazo tumepitia kama mlizopitia nyie, na ndio maana mimi nilitafuta pesa kwa gharama yoyote ile ili niweze kumtunza mama yangu na mimi niweze kuwa sehemu nzuri. Raki, hakuna mahali ambapo mtakwenda. Wewe, Amanda pamoja na yule mtoto, wote mtakuja kukaa katika nyumba yangu, tuwe familia moja.
Kaka, mimi nakuelewa na naelewa changamoto za familia zetu, lakini kaka yangu, kiukweli sijui kama Amanda atakubaliana na wazo la kuja kukaa hapa. Unajua Tony tayari umeshatusaidia sana, umepigana kwa ajili yetu. Mimi leo kama sio wewe kaka yangu, sijui ningekuwepo wapi, labda ningeishia huko barabarani.
Achana na kuishia barabarani, isingewezekana. Lakini mimi bado msimamo wangu ni huo huo, na wataka nyote mje katika nyumba kubwa. Hii nyumba ni kubwa, siwezi kuishi peke yangu, labda kama mnataka nife kabla ya siku zangu.
Mbona umekuja na hakuna kitu chochote ambacho ulichozungumza? Umekuja na kujifungia huku ndani. Una shida gani Maria? Mimi nimekaa nikiwa na kusubiri, labda unaweza kupata chochote kikaweza kutusaidia. Tumebakiza siku chache sana mwanangu za sisi kufukuzwa hapa. Nataka nijue ni wapi ambapo tuliposimama. Mustakabali wa maisha yetu unakuwaje? Kwa sababu Maria, kiukweli mimi naogopa. Naogopa kusema la kweli. Na sijui ni lini ambapo tutafika. Nifanye nini mama? I'm so disappointed mom. I'm so disappointed. Sijui hata nifanye nini mama. Hivi unaweza kuelewa yule kijana aliyekuja kama dereva wa yule babu ndo mwenye kampuni, ndo Tony mwenyewe? Unamaanisha yule kijana ambaye nilimfukuza ndio Tony mwenyewe? Sasa yule mzee alikuwa anamwakilisha nani? Ni kitu gani ambacho alikuwa anakificha hapo? Ndiyo mama, huyo kijana ambaye ulimfukuza, ambaye alitambulishwa kama dereva, ndio mmiliki wa Tony Enterprise. Na unajua ni nini mama? Yeye ndo ambaye amemchukua Raki, na dada wa Raki ndiye ambaye anawasaidia. Na ndio maana Raki ameweza kupata kazi Tony Enterprise kwa sababu ya dada yake. Yes, ndio hivyo ilivyo mama. Ina maana wakati wote huu Raki kuna mchezo alikuwa anaucheza. Mwanangu, hapa tumeisha. Na ndio maana huyu Tony aliweza kununua kila kitu ili sisi tuweze kukosa bidhaa, na hapo ndipo anguko letu lilipotokea. Mwanangu, kama ni kweli hayo unayoyazungumza, na uhakika kabisa huyu Roki atakuwa ametuzunguka. Unaona sasa mwanangu, badala ya kutafuta watu ambao wanaweza kutusaidia, angalia mwanaume ulienda kuchukua, kumbe ni msaliti. Mama, iwapo nitaenda chini, iwapo nitafukuzwa katika hii nyumba, Raki hatokaa kwa amani. Siwezi kumwacha Raki akawa anakaa anafurahia maisha wakati mimi nateseka. Kama iwapo amepanga mipango yote, mama, ninakuahidi nitakapokwenda chini na Raki atakwenda chini. Rehema, Ana amerejea kazini.
Hapana, lakini si nilisikia kwamba Ana anaondoka na Tony kwenda huko ambapo ndege ilipoangukia. Anaenda kuyaona majivu ya mamake Tony, ama sivyo? Akayaone majivu ya mamake Tony. Akayaone wapi sasa? Rehema, na wewe unachekeshaga. Hivi unajua ni nini kilichompata Rehema? Ana ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Tony amemfukuza. Na hapa tunapozungumza, unakumbuka ule msichana ambaye Tony alikuwepo naye katika msiba wa mama yake? Namkumbuka, si yule msichana ambaye alikuwa amevaa kama mtu mzima hivi, amevaa nguo za kimama? Ndo huyo huyo. Ninavyosikia ni kwamba Tony yuko karibu na yule mwanamke. Yule mwanamke anasema eti Tony ni kaka yake, mara ni rafiki, kama alivyokuwa anasema Ana. Lakini Tony anamjali zaidi yule mwanamke. Na yani ukiangalia kwa jicho la karibu ni kwamba huyu Tony anavutiwa zaidi na yule mwanamke. Na hakuna kitu kinachomuuma Ana kama hicho. Kwa hiyo Ana ni kama amepigwa bao la kisigino. Tony anataka kwenda na yule mwanamke. Lakini jamani, Ana si alisema yule mama mkwe alikuwa anampenda sana? Na nadhani ingekuwa ni vizuri Tony akaenda naye. Sisemi kumtetea Ana. Yule mama alikuwa anaonyesha upendo wa dhahiri kabisa kwa Ana. Na alikuwa akija hapa ofisini anazungumza pia na Ana. Mimi sisemi kwa upande wangu kwa sababu yule mama hajawahi kunipenda. Lakini alikuwa anampenda Ana. Na nilidhani kwamba Tony na Ana wanaweza kuongea na kwenda wote, kwa sababu wote walikuwa ni watu muhimu kwa yule mama. Ndugu yangu Rehema, wewe fanya kazi. Fanya kazi ndugu yangu. Haya mambo ya watu haya yanaweza kakuumiza kichwa. Sasa unapendaje sufuria wakati kitu cha kupika huko hakuna? Eh? Mama mkwe ameondoka. Alikuwa anampenda Ana, tukatai. Lakini yuko wapi sasa? Yuko wapi wa kumtetea Ana? Tony ampendi Ana ambaye ndo muoaji. Sasa utalazimisha? Mimi nimemwambia Ana achane na hiyo familia. Aje kazini afanye kazi kama watu wengine na kwenda nyumbani.
Hivi unajua mdogo wangu, kaka amenipigia simu. Amesema kwamba eti Tony amemwambia kwamba tuame huku, tuende kule nyumbani kwake kwa sababu hawezi kukaa mwenyewe. Lakini mimi sidhani kama hiyo itakuwa ni sawa. Tony ameshatusaidia sana na pia alisaidia matibabu yangu. Sasa tunawezaje kuhama huku? Angalau huku tungeweza kujikusanya na kufanya kazi, tukaweza kupata sehemu yetu ya kupanga peke yetu.
Amanda, kiukweli dadangu mimi sielewi. Yawezekana huyo Tony labda hana ndugu wa karibu wa kuweza kukaa naye. Na ukiangalia huu mjumba wa kina Tony ni mkubwa ukilinganisha na huu. Yawezekana labda ni upweke wake ndio unaomfanya aweze kutuchukua sisi kama familia yake. Lakini pia wewe huoni kwamba hii itakuwa ni faida kwetu pamoja na kwa kaka yako, kwa sababu angalau tutakuwa na mahali pa kujipanga kabla hatujapata pa kwetu.
Hata mimi mwenyewe pia nimebaki njia panda, na amemwachia Raki ofisi yake aweze kumwangalizia. Anaondoka usiku huu na amesema kwamba atatupigia simu kuweza kuzungumza na sisi. Nimeongea na wewe ili ukija kuyasikia usije ukafikiri kwamba ni mageni, lakini ndivyo ilivyo. Mimi nadhani bwana ameshatusaidia vya kutosha. Huku kwingine inabidi tupambane sisi peke yetu, kwa sababu tutakapokuwa tumelemaa pale kwake hatutoweza kuendelea mbele na maisha yetu.
Lakini huwezi kujua Amanda, tunaweza tukakaa tukaongea tukaelezana kulia na kushoto bila kumsikia bwana Tony mwenyewe. Hatuwezi kufanya maamuzi. Kumbuka huyu mtu ametusaidia na hatuwezi kumwacha eti katika hiki kipindi ambacho yuko na shida, na hata hii nyumba tunayoishi ni ya kwake. Kwa hiyo mimi sioni tofauti kukaa kwake ama kukaa huku. Mimi naona tu ni sawa, kwa sababu zote ni nyumba zake. Hebu tusubiri kwanza, atakapozungumza na wewe ndipo utafanya maamuzi.
Kwa hiyo leo tunaweza kwenda kazini ukaweze kwenda kuangalia namna gani ambavyo nimefanya logistic za pale ofisini na namna ambavyo nimeandika invitation za kuweza kualika watu wale wakubwa wanaohusika na mabiashara makubwa ili tuweze kujumuika nao kuweza kufanya ufunguzi. Lakini pia nilitaka nikuambie kitu kimoja. Nimekopa pesa za kala kwa ajili ya kufanya huu uzinduzi, na natumaini kwamba baada ya hapa tutaweza kufanya kile ambacho tunachotakiwa kukifanya.
Peter, mimi nadhani nimeshaongea na sitojirudia tena. Mimi leo nina sehemu ya muhimu sana ambayo ninatakiwa niende.
Maria anataka kuniona. Na kama unavyojua, hivi tunavyozungumza, huyo mpenzi wako aliyepita anakaribia kuishia huko barabarani. Sasa sijui ni ngonjera gani ambayo anataka kwenda kuniimbia ama ni wimbo gani anataka kuniambia. Nafurahi sana kuweza kusikiliza ngonjera ambazo zinaimbwa kwa wakati huu. Wewe nenda, mimi utaniletea ripoti. Tukishafanya hayo ambayo tumepanga kuyafanya, basi mambo mengine yataendelea.
Kwa hiyo ina maana Zakala, unataka kuniambia kwamba Maria ni muhimu kwako kuliko hii kampuni ambayo tunaenda kuendesha mimi na wewe? Sisi tuko katika partnership Zakala. Kwa nini unanifanyia vitendo vya namna hii? Eh? Yaani kana kwamba mimi ndo najisukuma kwako ili tuweze kufikisha yale malengo ya kampuni. Hatuwezi kwenda hivi Zakala. Hii kampuni ni yetu sote. Mambo ya Maria yanamhusu Maria peke yake, na mimi ule sio mpenzi wangu. Ilitokea bahati mbaya iliyotokea na ninajutia.
Hebu acha kulalamika Peter. Sijui ni kitu gani kinakuia kigumu. Jamani, kwenda kuandaa tu logistic na kwenda kusambaza hizo invitations za hao mabosi wakubwa ndio ambayo inakupa shida. Mimi niliyefanya kazi huko Ulaya miaka yote hiyo kuweza kuitafuta pesa ili uje kuwekeza. Unajua nimefanya kazi gani? Unajua nilichoka kiasi gani? Eh? Eti mbona unalielia sana? Hebu jikaze wewe. Nenda huko, nenda kamalizie shughuli. Mimi nitakuona jioni. Ah, nilidhani na wewe pia utakuwa umeenda na Bwana Tony. Ina maana Bwana Tony ameenda na nani?
Amekwenda na Isaac. Nadhani alisema kwamba amekupatia taarifa.
Sijafanikiwa bado kufungua kompyuta yangu. Kwa hiyo hiyo taarifa sijaiona. Na ninavyojua Bwana Tony hawezi kunipigia mimi simu. Labda atatuma email au labda sielewi. Labda atakuwa ameongea na mimi kwenye Teams. Siwezi kujua. Lakini amesema kwamba atarudi lini. Kwa sababu hata hatujaweza kukaa chini na kuweza kuongelea mambo ya ofisi. Mimi ameondoka tu bila hata kuweza kuniambia kitu chochote kweli.
Nadhani ungeweza kufungua kwanza kompyuta yako ukaweza kuangalia. Lazima kuna ujumbe ambao atakuwa amekupatia, kwa sababu hajanipatia maelekezo yoyote zaidi ya mimi kuweza kuvitizama vile ambavyo ninavyotakiwa niweze kuvitizama. Na kama kuna kitu chochote ambacho utataka labda kufahamu ama kitolewa ufafanuzi, basi itabidi umtafute mwenyewe, kwa sababu katika upande wake wa WhatsApp anapatikana. Au unaweza kumtafuta Bwana Isaac. Nadhani anaweza kukupa majibu mazuri zaidi kuliko mimi.
Nimekuelewa. Na naona urafiki wenu umeiva kweli. Yaani umekuja siku chache kazini lakini we na Bwana Tony mmekuwa karibu sana. Lakini pia wameenda tu watu wawili. Ina maana hata ndugu zake hawakuja. Ama niliona kuna rafiki yake pale wa kike ambaye ni ndugu yako wewe. Hajaenda naye, hajamsindikiza.
Kiukweli kuhusiana na masuala ya ndugu zake mimi sielewi, kwa sababu sijawahi kuwaona ndugu zake. Na kuhusiana na ukaribu wangu mimi na Bwana Tony, labda ungeweza kumuuliza Bwana Tony zaidi. Na kama una wasiwasi na dada yangu, yuko nyumbani. Tafadhali sana, mimi nikutakie uwe na wakati mwema. Wacha mimi nikapambane, nifanye kazi.
Dada, kiukweli hakuna mtu yoyote ambaye anakuja kukuona. Na huyo Bwana Raki amesema kwamba mtu yoyote asimsumbue. Ana vitu vya muhimu sana vya kuweza kufanya. Labda ungekuja kesho ama ungewasiliana naye kwa simu yake kama una nambari yake ya simu. Kwa sababu nimejaribu kumwambia ni kitu cha muhimu, akasema hawezi kusikiliza kitu cha muhimu kuliko hivi anavyovifanya. Bwana Raki sasa hivi ndio msimamizi wetu wa hapa. Kwa hiyo nadhani unanielewa. Unaweza kumtafuta katika simu yake. Ina maana Raki hataki kukutana na mimi, hataki kuniona. Anajua kitu gani ambacho alichokifanya. Ndiyo maana hataki kukutana na mimi. Ananikimbia. Sasa sikiliza nikwambie msichana. Akitoka huko ndani, akishamalizana na hivyo vikao vyake, mwambie mimi nipo. Leo niko hapa nikiwa namsubiri mpaka niweze kujua hatima ya hicho ambacho alichokifanya ni nini. Mami, kwa kweli mimi nitakuomba ukapate kusubiri nje, kwa sababu hapa haturuhusu mtu kukaa kwa muda mrefu. Utaniharibia kibarua changu. Lakini kama unasisitiza sana kuweza kumuona, labda akimaliza kazi zake anaweza kutoka. Tafadhali nakuomba mami, hapa ofisini kuna taratibu zake na mtu haruhusiwi kukaa katika hiko kiti zaidi ya lisali moja kama hakuna kitu cha msingi ambacho anachosubiria katika ofisi. Tafadhali nakuomba.
Msichana, sikusema kwamba nasubiri hapa, wala sikusema kwamba eti nitakaa hapa nikiwa namsubiri. Nitakaa ndani ya gari yangu. Mimi sio maskini. Hata mimi pia nilikuwa na ofisi kama ulivyosimama wewe. Nilikuwa nimeajiri watu pia na walikuwa wananitumikia. Huyu Raki hawezi kunikimbia. Mfikishie salamu zangu. Mwambie mimi sikimbiliki. Si bosi wako? Mwambie mimi sikimbiliki. Niko hapa sana kuweza kumsubiri ndani ya gari yangu. Hivi unaweza kuamini kwamba Tony eti amemkabidhi huyu Raki aweze kuiongoza hii ofisi, alafu ananitumia mimi email? Nimekaa katika hii kampuni kwa muda gani? Ni kitu gani ambacho Tony anajaribu kuwaonyesha watu? Kwamba mimi Ana sifai? Kwamba mimi Ana sio mzuri kwake? Ama kitu gani? Huyo mama aliyefariki mimi nilikuwa namchukulia kama mama yangu. Amekataa kuweza kwenda na mimi kwa sababu mimi sio mhusika mkuu. La hasha, bado hajaridhika na hilo, anaendelea kunitendea uovu. Nikwambie kitu Ana, mimi nadhani tu ungekaa mbali. Kaa mbali na huyu Tony. Kwa sababu kama mtu ameamua kumkabidhi mtu ambaye amekuja tu juzi ofisi, maana yake hana lengo zuri na wewe na anaweza kukifanya kitu chochote kile, na huwezi kujua labda ni kitu gani ambacho anafikiria katika kichwa chake. Ana, wewe kumbuka umekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Tony ni rafiki yako, lakini mtu ambaye haoni umuhimu wako sio lazima wewe Imelda, siwezi kabisa. Mama yake Tony alikuwa ni kama mama yangu, na ndiye mtu pekee ambaye alinifanya mimi nikafanya kazi kwa bidii hapa. Tony hawezi kunipeleka namna hiyo, hata kama mimi ni rafiki yake, hata kama anipendi, lakini kuna ile hali ya kuzungumza. Hizi ni dharau bwana. Namsubiria aweze kurejea. Labda yawezekana ni uchungu wa kumpoteza mama yake, lakini akumbuke hata mimi pia, huyo aliyempoteza ni kama mama yangu pia, ni mtu muhimu kwangu. Pole Ana, natamani kama ningeweza kukusaidia rafiki yangu, lakini kwa bahati mbaya hata msaada wenyewe sina. Mimi ninachokuombea ni pale ambapo Tony atakaporejea, mkae chini muweze kuyazungumza. Umwambie nia yako ni kwamba unampenda, tena unampenda kwa dhati na uko tayari kumlinda. Mwambie kabisa aweze kukuelewa, labda ataelewa dhamira yako nzuri na kuweza kukuweka karibu. Umekaa unaficha, unaficha kitu gani? Dunia sasa ni ya uwazi.
Najua ni kwa kiasi gani umeumia rafiki yangu. Wewe ni kama mdogo wangu, nimeishi na wewe kwa miaka mingi sana na naelewa. Lakini pia Tony, inabidi kwa sasa uwe macho sana, uweze kuangalia. Ana ni mtu ambaye anakupenda na alitamani katika hii nafasi ambayo niko mimi aweze kuwepo yeye. Sasa sijui mtawezaje kuendelea kuishi pale ofisini hivi mnavyoishi. Ni lazima uweze kukaa naye chini na kuweza kuongea naye, kwa sababu hata mama yako pia alikupenda.
Sikatai kwamba mamangu alimpenda Ana, na kila wakati alikuwa akienda kwa Ana iwapo mimi nina changamoto, kwa sababu Ana alikuwa ni mtu ambaye ni rahisi sana kumpelekea mama yangu taarifa, na mama yangu anapenda mtu anapompatia taarifa, kwa sababu alikuwa anapenda kunifuatilia kama mtoto bila kutambua kwamba mimi nimeshakuwa mtu mzima. Ana licha ya kuwa rafiki yangu, lakini ni mfanyakazi wangu. Yeye ndo atabidi aamue ni namna gani ambavyo anataka kuishi na mimi. Siwezi kuacha kuwa na urafiki na Amanda eti kwa sababu ya Ana. No, Isaac, mimi sio mwoga hivyo.
Nakuelewa mdogo wangu, nakuelewa vizuri kabisa. Hebu niambie, umepanga kufanya nini? Manake nikiangalia huku yuko Ana ambaye anaonyesha dhahiri kabisa anaweza kufanya kitu chochote ili kuweza kuwa karibu na wewe, na huku kuna Amanda ambaye Amanda haelewi kitu chochote kinachoendelea, ila wewe unampenda, haujawahi kumwambia. Msimamo wako ni upi? Hebu niambie mimi nielewe, manake naona kama kizungumkuti.
Kaka yangu, kila kitu kina muda na wakati, wala usiwe na shaka. Kila kitu kitasimama katika mwili wake mambo yatakapokamilika. I do love Amanda, Ni msichana mtulivu, ni msichana ambaye ukiangalia changamoto alizopitia labda angeweza kuamua kufanya vitu vya kijinga. Tumeona wengine wakijiuza, lakini yeye alikubali kuweza kupitia changamoto na kuweza kuwa hivyo alivyo. Huyo ndo mwanamke ninayemtaka.
Umeona kama nakuchelewesha, kwa hiyo umeamua kunifuata mwenyewe nyumbani. Haya, sasa umeshafika hapa, hebu niambie, una shida gani Maria na mimi? Zakala, najua kwamba hutaki kuniona kutokana na ile siri ambayo tayari umeshaijua, lakini siwezi kukimbia. Wewe ni rafiki yangu, na hata kama ndio nilikukosea, tayari nimeshakuomba msamaha, na sio kwamba mimi nilijing'ang'aniza kwa Peter. Peter mwenyewe ndiyo aliyekuwa ananitaka mimi. Hivi unaniona mimi kama mjinga? Ni abonwasi mimi? Unaniona kama ubongo wangu umecheza au network hazikamati vizuri? Maria, naelewa kila kitu kilichokuwa kinaendelea baina yako wewe na Peter. Ni nani alikuwa anamtumia message mwenzake siku mliolala pamoja, na sio mara moja. Nazielewa siku zote na wapi lilipotokea tukio. Kwa hiyo wacha kujisafisha, wewe sio mwema sana. Niambie, ni kitu gani unachokitaka? Ama umekuja kunifuata niweze kukusaidia? Kwa sababu tayari ngome yenu imeshaanguka. Unafikiri sijui kwamba nyumba yenu inataka kuuzwa na benki? Zakala, tafadhali naomba unisaidie mimi na baba yangu, na kuomba na mama yangu tuweze kupata sehemu hata ya hifadhi. Tutaishia wapi huko barabarani jamani?